Kamishna wa ardhi msaidizi wa mkoa huu na timu yako yote, hakikisheni unaratibu uwepo wa kliniki za ardhi katika kila kata, kila wilaya, ili mwasikilize wananchi hawa na msione kila changamoto mnayopewa ni ya mazoea. Hapana, imekuja kwako kwa sababu ana jambo la kusikilizwa na litatuliwe. Naombeni sana maelekezo hayo yatekelezwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naendelea kukushukuru kwa hatua za mwanzo ulizochukua wakati unasikiliza changamoto hizi kwenye mikoa iliyopita. Ulipata uzoefu mkubwa na ukatoa maelekezo kwa Wizara ya Ardhi ya kuhakikisha nchi hii yote inapimwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tu kuendelea kushukuru kupitia maelekezo yale. Tuliomba fedha na mpango pale bungeni. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuridhia kutupatia fedha shilingi bilioni 38 ili kuweza kutekeleza maelekezo ambayo ametupatia ya kupima vijiji 12,333 vya Tanzania hii. Mpaka hivi ninavyoongea, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake kifupi tu ameweza kupima vijiji 4,873 mpaka hivi ninavyoongea, na ametupatia maelekezo ndani ya kipindi chake vijiji vyote vilivyobakia tupime. Nikuhakikishie kwa kushirikiana na ofisi yako chini ya TAMISEMI tutaenda kuhakikisha vijiji vyote tunavipima. Hapa wilaya hii ya Serengeti ninajua ina kilomita za mraba 10,000 tu, lakini ina kata 30 tu na ina vijiji 78. Hivyo vijiji vyote 78 vimewekwa kwenye mpango ndani ya kipindi cha miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tupime. Nikuhakikishie mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya tutashirikiana naye pamoja na viongozi wote wa ngazi ya TAMISEMI ili tuweze kuvipima vijiji hivyo. Kupima vijiji hivi ndiyo dawa kubwa ya kutatua changamoto ya mipaka kati ya kijiji na kijiji, lakini ni dawa kubwa ya kutatua changamoto kati ya kugombania matumizi ya ardhi ya mtu mmoja mmoja, taasisi na taasisi, serikali na wananchi. Hivi changamoto mlizozileta hapa, kijiji sijui kinagombana na kijiji chenzake, hakitakuwepo kwa sababu mipaka ile itakuwa imebainishwa na kuweka alama. Lakini katika vijiji ambavyo vimeshapimwa, kama kuna changamoto ya kufufua na kubainisha mipaka hiyo, wizara yetu itashughulika na mpango huo na utekelezaji wake utaendelea kutatua changamoto hizo.